Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Unasema Kariobangi, naliwaambia kama unaona timu ngali inapanda juu ya physique. Unajua, kufatana na hii sikukuu tulifanya hapa ya Yanga Day ile, tulisikilizana viongozi tusichezeshe mamechi na matimu kubwa kubwa kusudi watu wakuwe tarehe ile tulifanya machi ya Kariobangi, watu wakuwe wengi, tusioneshe wachezaji wetu, mnasikia? Na njoo ile maana tulicheza mamechi kidogo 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 na matimu ya kidogo kule Morogoro. Sababu gani? Sababu ya kutayarisha ile tarehe 10, na ilikuwa tarehe ngapi?
Ilikuwa tarehe 4, tarehe 4.
Sijui tena. 24.
Tarehe 4, Tarehe 4.
Tarehe 4. Na ndio maana mliona mpaka tarehe 4 hatukucheza mechi moja hata na timu moja kubwa. Sababu gani? Na mamechi yote ya kirafiki ilifanywa Morogoro, ilifanywa ni kule fasi tulikuwa nafanya mazoezi kule kufanya bapadiri na watu waingie. Awingie. Mechi moja tulicheza ilikuwa ni ile mechi wapadiri walifanya ile. Meme Azam alionyesha mechi na mkiangalia kikosi ilicheza sio kikosi ilicheza mechi ya nani? Ya wachezaji karibu wote wa mpya wa tulioweka pembeni. Sababu gani? Sababu ya kutayarisha ile tarehe 4 wa na chama wote wa Yanga wakwe waone mara ya kwanza wachezaji mpya. Problem nani? Kama mnafanya matayarisho ya pre-season inafaa mnacheza mechi ngumu ngumu ngumu. Donc tunacheza mpaka Kariobangi, hatukucheza hata na timu moja yenye iko na niveau yetu na sawa na shie. Unaona? Donc mamechi yote ilikuwa rahisi. Mechi ya kwanza Kariobangi. Unaona? Kariobangi timu mzuri, megisi tulicheza na gisi nalisema pale kama kufuatana na ile itakuwa vizuri siku 10 15 wachezaji sasa physique hapo itakuwa juu. Ukiangalia match tunacheza hapa na hii Roles kipindi ya pili, nadhani Roles walikuwa wanatafuta kutapika. Naona timu physique ya wachezaji ilipanda, ilikuwa juu, na ile njoo inatupatia assurance ya kusema kama tunaenda kucheza nani Mozambique. Tunaenda Mozambique, tunajua objectif nini tunaenda nayo. Tunajua kama kule tunaenda tunapaswa ingiza goli moja au mbili, na tuna timu, kuna uwezo wa kuweza kufanya ile, hakuna shida yoyote.
Swali la mwisho kama lipo la mwisho.
La mwisho, Mwalimu, umesikika ukisema kwamba kuna baadhi ya wachezaji ambao hawajapata nafasi ya kwenda kucheza katika mashindano haya makubwa. Labda sababu za wao kukosa hizo nafasi na kushusha morali yao ni nini hasa, nini kina nani?
Sikuelewa.
Kuna ulisikika ukisema kwamba kuna baadhi ya wachezaji baadhi
Kuna bahati baadhi
Baadhi ya sehemu ya wachezaji
sehemu hawacheza mechi ngumu,
hawajapata nafasi. Yeah.
Wale walikosa vibali wakina Shikalo
wanakosa permit ya ndio. Okay, pale naelewa.
Nilitaka kujua ni kina nani na hali ikoje.
Okay. Wachezaji wenyewe wanakosa license yao ni ule striker alitoka Congo Falcao, ule nani goalkeeper anatoka Kenya na Mustafa anatoka Burundi. Sheria ya CAF inasema kama tarehe 21 mnapaswa kutuma no, hapana majina ITC inapaswa kufika tarehe 21.
ITC.
Ikapita 21 wale wachezaji hawawezi cheza mbele kama timu haiyaingia group C. Okay? Donc Uganda, Kenya na Burundi na Congo ilifika kupitia tarehe 21 ndio ilifika CAF. Donc hawawezi kucheza. Ni ile bon. Problem ni nani? Kama timu kubwa hamwezi kulia kama mchezaji anakosa, wale wanaopaswa kucheza wanapaswa onesha kama anafaa kucheza Yanga. Unapaswa kama unafaa kucheza Yanga inafaa unaonesha kama fulani haiko napaswa faa kazi. Donc hatuwezi lalamika sababu wale wanakosa.
Mbona ugonjwa wa penalti sisi bado sana?
Ugonjwa wa penalty. Penalty hata Messi anashindwa penalty. Hata Messi anapigaga anashindwa penalty. Penalty sio, hauna mtu wa mfalme wa penalty. Hakuna.
Sana.